أشرقت نفسي بنور من فؤادي.
Al Mawaarid Online TV, the beauty of Islam.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
الحمد لله، الحمد لله الذي فضل الإنسان على الإنسان، ومكان على مكان، ويوم على يوم، وشهر على شهر. فضل الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات. إخوتي في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. من يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول جل وعلا: والفجر وليال عشر. قد أقسم الله جل وعلا بهذه الأيام، فأنتم في أيام فاضلة. يقول عبد الله بن عباس رضي الله عنه: ليذكروا اسم الله في أيام معلومات، أي في عشر من ذي الحجة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. وقد روى إمام البخاري رحمه الله عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام، أي عشر من ذي الحجة. قالوا: يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ولا الجihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja bimalihi wa nafsihi wa lam yarji' min dhalika bishai. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika haya masiku ambayo tuko ndani yake, ikiwa leo ndiyo tarehe ya kwanza, tarehe 1 mwezi wa Dhulhijja, ni miongoni mwa zile siku ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitukuza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amehapa na haya masiku, akasema walfajiri. Allah Subhanahu wa Ta'ala anahapa na wakati wa alfajiri, kisha akasema walayalin ashr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anahapa na hizi siku 10. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhapa na hizi siku 10 kwa sababu ya utukufu na ubora na fadhila ambazo zinazopatikana katika hizi siku 10. Na katika kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, liyadhkuru ismallahi fi ayamin ma'lumat, wamtaje Allah Subhanahu wa Ta'ala katika siku maalum. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu anasema ya kuwa hizi siku ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekusudia katika hii aya ni ashru min Dhilhijja, ni hizi siku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Watukufu wa Islam, hizi siku 10 ya mwezi wa Dhulhijja ambayo leo ni tarehe ya kwanza, itaenda mpaka ifike siku ya Arafa ambayo itakuwa ni tarehe 9, kisha baada yake iwe ni yaumun nahr ambayo ni yaumul Eid, yaumul Hajj al-Akbar. Ni masiku ambazo Muislamu anatakiwa afanye bidii sana katika ibada.
Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba, na hivyo hivyo ilikuwa ni hali ya waumini waliotangulia na wema waliotangulia, walikuwa wakifanya bidii katika haya masiku yanapoingia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mumtaje Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi katika haya masiku, na mumsabih Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa wingi katika haya masiku, na mumtukuze Allah subhanahu wa ta'ala, na mumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa wingi katika haya masiku. Na katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kutueleza fadhila za hizi siku, akasema hakuna masiku ambazo mtu ikiwa atafanya amal aina yoyote inampendeza sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko mtu kufanya matendo katika hizi siku 10. Yani mtu ikiwa atasoma Qur'an, akaleta adhkar, akatoa sadaka, akafunga saum, akafanya ibada aina yoyote katika hizi siku 10, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale amali inampendeza sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko mtu kufanya yale matendo katika masiku mengine. Masahaba walivyosikia wakashangaa, wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam inakuwaje? Wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala aljihadu fi sabilillah, yani ikiwa mtu ataenda kupigana jihad katika zile miezi mingine na kisha kuna mtu ambaye hajaenda kupigana jihad lakini katika hizi siku 10 akafanya ibada, je, huyo aliyefanya ibada katika hizi siku 10 atakuwa amemshinda yule aliyeenda kupigana jihad? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wala aljihadu fi sabilillah, atakayefanya amal, matendo, ibada aina yote katika hizi siku 10 atakuwa amemshinda yule ambaye ameenda kupigana jihad katika zile siku zingine. Ila Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, labda ikiwa yule mtu aliyetoka kwenda kupigana jihadi ametoka na nafsi yake na mali yake na hakuna kilichorudi, yani kwa maana ameuawa kule. Na hii yote ni kuonesha umuhimu ya haya masiku. Watukufu wa Islam, haya masiku matukufu, hali yetu isiwe kama vile hali zetu za kawaida katika masiku mengine, kwa sababu ya utukufu ya hizi masiku ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezifadhilisha. Anasema mwanachuoni Ibn Hajar rahimahullah ya kuwa huenda sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufadhilisha haya masiku kwa sababu ya kupatikana ummahati ibadat katika haya masiku ambazo hazipatikani katika miezi mingine au katika siku zingine. Kupatikana ibada zenye msingi zimekusanyika kwa wakati huu ambapo katika miezi mingine hazikusanyiki hizo ibada. Sala, kawaida siku zote sisi twasali, lakini pia vile vile ibada hii ya sali wakati huu pia wasali. Saum, siku zote watu wanafunga, mbali na mwezi Ramadhani ndio saumu ya lazima, lakini Jumatatu, Alhamis kuna watu ambao wanafunga, na hivyo hivyo watu pia vile vile wanafunga saumu za sunna ikiwa mwezi tayari imeshaanza kuandama, watu wanafunga. Yule mtu ambaye labda alikuwa hajatoa zaka au zaka yake mwaka inamalizika au inapinduka na mwezi wa Dhulhijja, inabidi afanye nini? Inabidi atoe zaka. Lakini pia vile vile kutoa sadaka katika hizi siku ni bora mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko kutoa sadaka katika siku zingine. Na hivyo hivyo ikaja hija ambayo inafanyika katika mwezi huu, katika haya masiku ambapo miezi mingine hauwezi ukaenda kufanya hija, na lao ikiwa utafanya mambo yote ambayo mahujaji wanafanya katika miezi mingine, ibada yako ya hija haitakubalika, kwa sababu ni lazima ufanye katika mwezi wa Dhulhijja peke yake.
Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukuza haya masiku. Kwa hiyo sisi pia vile vile tutukuze haya masiku na tuzidishe ibada mbalimbali katika haya masiku. Watukufu wa Islam, tufahamu ya kuwa na kila mmoja wetu aeleze nafsi yake ya kuwa nafsi yake ifahamu yuko katika masiku matukufu. Na hivyo hivyo kila mmoja wetu aambie nafsi yake ya kuwa kufanya ibada katika hizi siku ni bora kuliko kufanya ibada katika miezi mingine. Na hivyo hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya utukufu ya haya masiku, ambia nafsi yako ndiyo imekuwa sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhapa na haya masiku 10, akasema walayalin ashir, na hapa yani Allah Subhanahu wa Ta'ala anahapa na hizi siku 10. Pia vile vile watukufu wa Islam, Muislamu anatakiwa ajibidishe kwa kutukuza haya masiku na kuheshimu haya masiku, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitukuza na ameheshimu. Na pia vile vile tujue ya kuwa yoyote ambaye anaheshimu siku au sehemu au wakati ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitukuza, basi ni dalili na ni alama ya uchaji Mungu. Waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Yoyote ambaye atakayeheshimu siku, wakati, sehemu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitukuza, basi hiyo ni dalili ya kuwa yule bwana ana uchaji Mungu. Na hivyo hivyo watukufu wa Islamu, tuweze kutumia fursa ya sisi kupatikana katika ulimwengu kwa kufanya ibada mbalimbali katika hizi masiku. Na hivyo hivyo uambie nafsi yako ya kuwa hii ndiyo fursa na hii ndiyo wakati ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amenijalia mimi niko hai, na wakati huu msimu huu wa kheri imenipata. Kwa hiyo ambia nafsi yako ya kuwa fanya ibada mbalimbali ambayo itakamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hakuna anayejua wala hakuna aliyekuwa na guarantee na uhakika ya kuwa masiku kama haya yatampata mwaka ujao. Hakuna. Kwani tulikuwa na wangapi katika masiku yaliyopita, mwaka uliopita tulikuwa na watu wangapi? Lakini imeingia Dhulhijja, wale watu tena hawako ulimwenguni, bali wako katika maisha ya barzakh. Watukufu wa Islam, tufahamu ya kuwa katika haya masiku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameijalia pia vile vile ile siku ya Arafa. Na siku ya Arafa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, atakayefunga siku ya Arafa anasamehewa madhambi ya miaka miwili, mwaka uliopita na mwaka utakaokuja. Na siku ya Arafa ndiyo siku ya 9 katika mwezi wa Dhulhijja. Kwa hiyo yule mtu ambaye anayeweza kuanza kufunga saum kuanzia leo, labda yule ambaye alikuwa hana habari siku ya leo ikapita akakula akafanya mambo ambazo zinazofunguza, mtu anaweza kuanza kufunga kuanzia kesho, na hivyo hivyo mpaka siku ya Arafa. Na lao kwa mfano mtu hajaweza kufunga haya masiku mengine, basi angalau mtu ajitahidi ile siku ya Arafa isimpite, aweze kutekeleza ibada ya saum. Watukufu wa Islam, tujue ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuweka katika huu ulimwengu kwa sababu ya ibada, na pale unapopata fursa Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia msimu mbalimbali ya kheri, basi tutatakiwa tuweze kufanya bidii kwa ajili ya kutekeleza ibada mbalimbali ili iweze kuja kutusaidia pale tunapoondoka katika huu ulimwengu. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah ala ihsani wa shukru lahu ala tawfiqi wa imtinani wa ashhadu an la ilaha illa Allah ta'dhiman li sha'ni wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu da'i ila ridwani Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, watukufu wa Islam, miongoni mwa ibada ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameisisitiza kufanywa katika haya masiku, na hasatan ikifika siku ya Eid na ayamu tashriq, yani kuanzia tarehe 10, 11, 12 mpaka 13, ni ibada ya kuchinja. Ibada hii ya kuchinja, anasema Abu Hanifa rahimahullah ya kuwa ni wajib kwa kila aliyekuwa na uwezo achinje. Anasema Abu Hanifa rahimahullah ya kuwa ibada hii ya kuchinja ni lazima, ni wajib kwa kila aliyekuwa na uwezo wa kuchinja, lazima achinje. Ikafikia hali mpaka baadhi ya wanavyuoni kama vile Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah akasema hata ikiwa mtu hana, anaweza kwenda kukopa ikiwa anajua ya kuwa mimi nitaregesha na uwezo ya kuja kurudisha, basi anaambiwa kakope kwa ajili ya kutekeleza ibada hii. Utapata wengi wetu twapuuzia ibada hii, na baadhi yetu twafikiria kuwa ibada hii ni ya watu fulani, twafikiria ibada hii ni ya Waturuki mpaka walete mang'ombe, au ibada hii ni ya Wasaudi au Waarabu mpaka walete mambuzi na kadhalika. Na ilhali utampata mmoja wetu ana uwezo wa kuchinja, kwani mbuzi anayetakiwa kuchinjwa awe amekamilisha miaka 2, na baadhi ya wanavyuoni wakasema mwaka mmoja, na kondoo zaidi ya miezi 6, na hata awe ni mbuzi ya miaka 3, miaka 4, miaka 5. Lakini utapata tukizungumzia katika hali yetu, katika sehemu zetu tunazoishi huku, utapata labda yule mbuzi akiwa ni mkubwa sana, labda ananunuliwa kwa 10,000, huyo akiwa ni mkubwa sana. Lakini mbuzi waweza ukapata kwa 6,000, 7,000 ukapata mbuzi. Lakini cha kushangaza utapata baadhi yetu, utapata mtu ana account katika akaunti yake ya benki ana zaidi ya 100,000, lakini hawezi akatoa 10,000 kwa sababu ya kununua mnyama wa Eid. Au ukapata katika simu yake ya M-Pesa ana zaidi ya 20,000, lakini hawezi akatoa 6,000, 7,000 anunue mbuzi. Hii ni mawazo ambayo sio sahihi kabisa. Tunatakiwa tujue ya kuwa kuna umuhimu ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa uwezo, wewe pia vile vile unatakiwa kuchinja. Sio siku zote wewe kazi yako wewe upewe nyama tu. Baadhi yao hata utapata mtu ana uwezo na ile nyama ambayo imekusudiwa kupewa wasiojiweza, pia vile vile mtu utapata anapanga line, mtu anasukuma watu ili yeye pia vile vile apate ile nyama, na ilhali ni mtu ambaye ana uwezo. Na ikiwa hauna uwezo ukapata nyama na kisha ukapata ya ziada, ile ya ziada toa. Baadhi ya watu utawapata atachukua nyama huku, achukue nyama kule, achukue nyama sehemu fulani. Mtu mwingine hana friji, ameweka manyama ndani ya nyumba yake. Baada ya siku mbili siku tatu ndo anakuja kugundua kumbe sina friji hapa. Au wengine utapata mpaka inafikia hali wanaenda kuuza nyama ya udhiya kwenye mabucha. Tunachukua kipande cha nyama ya ng'ombe au mbuzi, kisha mtu anaenda kuuza, na ilhali kuna mtu ambaye hajiwezi, Muislamu angeweza kufaidika na yule mnyama. Kwa hiyo yoyote Aliyekuwa na azma, aliyekuwa na nia ya kumchinja mnyama wa siku ya Eid, ikiwa mwezi wa Dhulhijja imeandama, hatakii kukata kucha wala kunyoa nywele ya sehemu yoyote mpaka baada ya yule mnyama kuchinjwa. Ile mnyama akishachinjwa, basi hapo unaweza ukakata kucha na unaweza ukanyoa nywele. Mara nyingine utapata mtu ana azma ya kuchinja, hata wengine utapata tayari mtu mashallah ashanunua mnyama wa kumchinja, labda yuko nyumbani ama yuko sehemu fulani. Kesho ndio siku ya Eid, unampata leo jioni anaenda kwenye kinyozi, anaenda kunyolewa. Kimuuliza anakuambia, unajua bwana, najitayarisha kwa sababu kesho ni siku ya Eid. Haufai kunyoa nywele ya sehemu yoyote wala haufai kukata kucha mpaka baada ya yule mnyama akishachinjwa. Na yule mnyama ukishamchinja, sehemu bakishia watu wako wa nyumbani, sehemu nyingine mpe jirani yako hata kama sio Muislamu, na pia vile vile sehemu nyingine wagawanyie wale watu ambao hawajiwezi. Kwa hiyo ibada hii inazidi tena kusisitiza, kwa sababu ni miongoni mwa ibada ambazo watu wamekuwa na fikra tofauti, na mtu akajiona hajiwezi, na ilhali kwa uhakika ya kuwa anajiweza, na kila mmoja Allah Subhanahu wa Ta'ala anamjua na anajua hali yake. Aliyekuwa na uwezo wa kutoa 6,000 7,000 kununua mnyama, Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua, na yule ambao hana uwezo pia vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamjua. Kwa hiyo ikiwa utazuia usitekeleze hii ibada, ukajiweka katika mafungo ya wale watu ambao hawajiwezi, na ilhali Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa uwezo, ujue ya kuwa unalolifanya sio sawa. Watukufu wa Islamu, kama vile Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukuza hizi siku, na watu kutekeleza ibada mbalimbali ni muhimu katika hizi siku, lakini pia vile vile watu kumaasi Allah Subhanahu wa Ta'ala katika haya masiku ambazo ni tukufu ni mbaya sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko kufanya maasi katika siku zingine. Anayeasi Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hizi siku ambazo ni tukufu, ubaya wake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni zaidi kuliko yule mtu ambaye anamaasi Allah Subhanahu wa Ta'ala katika masiku mengine. Tuheshimu hizi siku, tutukuze hizi siku na tuzidishe dua na ibada zote kwa jumla ambazo tunazoziweza kufanya, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala atuandikie hizo thawabu. Yaqulu jalla wa ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa barik ala nabiyyina Muhammad. Arda Allahumma anil khulafa ar-rashidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sa'ir ashabi nabiyyina Muhammad wa anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiya fi dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka huda wat-tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma la taj'al ad-dunya akbar hammina wala mablagha ilmina wala ila an-nar masirana, waj'al al-jannata hiya darana, wala tusallit alayna bidhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamuna, birahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد.